Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, janga la njaa la nyemelea Somalia. Tutaangazia pia kampuni ya nchini Kenya na namna inavyosaidia kukabiliana na taka za nguo. Na kwa upande wa mashinani tutaelekea nchini Uganda. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 12 mwezi Aprili mwaka 2022. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu za leo. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yameonya kuwa janga jingine la njaa kama la mwaka 2011 linanyemelea Somalia iwapo wahisani hawataongeza ufadhili wao kwa ombi la usaidizi wa kibinadamu kwa taifa hilo la pembe ya Afrika, kwa kuwa ukame wa muda mrefu sambamba na ongezeko la bei za vyakula vimeongeza idadi ya wasio na uhakika wa chakula kufikia watu milioni 6, sawa na asilimia 40 ya wananchi wote. Taarifa zaidi na Assumpta Massoi.
Mashirika hayo ya Umoja wa Mataifa, lile la chakula na kilimo FAO, mpango wa chakula duniani WFP na la kuhudumia watoto UNICEF yametoa onyo hilo kupitia taarifa iliyotolewa leo mjini Mogadishu, Somalia. Ukame wa muda mrefu unaendelea kuvuruga maisha ya jamii na mbinu zao za kujipatia kipato, huku kasi ya mahitaji ikizidi ile ya upatikanaji wa misaada ya kibinadamu. Takwimu za leo za watu milioni 6 kwa kwenye viwango vya juu vya ukosefu wa chakula zinatokana na ripoti mpya tathmini ya uhakika wa kupata chakula IPC, ambayo inasema hali inaweza kuwa mbaya zaidi katika maeneo sita ya Somalia. Kiwango hicho ni ongezeko maradufu ikilinganishwa na takwimu za mwanzo wa mwaka huu. Mratibu wa masuala ya kibinadamu Somalia, Adam Abdelmoula, anasema kiwango hicho kinatia shaka na kinapaswa kuwa onyo kuu kuona iwapo kweli tuliposema mwaka 2011 janga hili lisitokee tena tulimaanisha au la. Ombi la usaidizi kwa Somalia kwa mwaka huu ni dola bilioni 1.5, lakini hadi sasa kilichopatikana ni asilimia 4.4 pekee. Bila fedha hizo kupatikana, takriban watoto milioni 1.4 watakabiliwa na utapia mlo mkali hadi mwisho wa mwaka huu, huku robo yao au 330,000 wakitabiriwa kupata unyafuzi au utapia mlo uliopitiliza. Mwakilishi wa WFP nchini Somalia, El Kidira Dalum, anasema wanachosubiri kuanza kufanya ni kuhamisha chakula kutoka kwa wenye njaa na kukipeleka kwa wale walio hatarini kufa kwa njaa. Mwezi Julai mwaka 2011, Umoja wa Mataifa ulitangaza janga la njaa nchini Somalia ambalo kwa kiasi kikubwa lilisababishwa na ukame.
Katika kukabiliana na uharibifu uliosababishwa na moto katika soko huko Hargeisa, Somaliland, Umoja wa Mataifa umetuma timu ya wataalamu wa kiufundi kufanya kazi na serikali ili kutathmini uharibifu na kusaidia ujenzi wa soko jipya. Taarifa iliyoandaliwa na ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa usaidizi nchini Somalia, UNSOM, inasomwa studio na Evarist Mapesa wa redio wa shirika South FM ya Mwanza, Tanzania.
Video ya UNSOM inaonyesha moshi ukifuka na maeneo mengine moto ukiendelea kuteketeza masalia ya eneo la soko la Wahin huko Hargeisa, Somaliland. Mohamed Abdullah Mahmud alikuwa akifanya biashara katika soko hili, anasema.
Meheradan anigu xaas ma lihi, faamiligeyga ayaan biiliyaa.
Biashara yangu ilikuwa ikilisha familia yangu yote.
Waxaa jira faamiliyo badan baa jira oo meheradan oo quriya ay ku koobnayd.
Biashara hii ilidumisha wanafamilia wengi ambao maisha yao yalitegemea moja kwa moja.
Insha Allah dee maantana waa xaaladan ay.
Leo kama unavyoona, limeharibiwa kabisa. Kilio hicho ni kama cha Zainabu Hassan Wosem ambaye anashika majivu yaliyoteketeza duka lake la nguo.
Halkaygaas meherad weyn bay ahayd, carwo weyn bay ahayd, caruur baan ku korin jiray, waalidkay yaan ku korin jiray, hooyadana jooga, reer dhan baa mas-uul ka ahaa oon ku korin jiray.
Duka langu lilikuwa limejaa nguo. Nilikuwa nauza aina zote za nguo. Lilikuwa duka kubwa la nguo. Nilikuwa nikiwalisha wazazi wangu wazee, watoto wangu pamoja na watoto wa binti zangu. Kwa jumla, maisha ya watu 10 yalitegemea biashara yangu.
Ilaahay baa se qadaray, Ilaahay baa qadarka keenay, dabka Ilaahay baa keenay, dab ma saarayno oo ma lihin maanta
Nilikuwa mlezi pekee wa familia yangu na walitegemea duka hili, lakini halipo tena.
qadarka Ilaahay unbay ahayd.
Katika uwanja wa ndege wa Somaliland, ndege iliyobeba wataalamu kutoka mashirika saba ya Umoja wa Mataifa wanawasili na kutembelea maeneo ya soko lililoungua pamoja na kufanya mazungumzo na makundi mbalimbali ya wafanyabiashara na serikali ili kuona ni namna gani Umoja wa Mataifa utawasaidia. Jacqueline Salin Olweya Ni naibu mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo UNDP nchini Somalia.
Nakumbuka nilizungumza na mmoja wa wanawake na kumuuliza kuhusu athari ya tukio hili kwake, na akataja mambo mawili muhimu. Moja ni pigo analopaswa kubeba ni kubwa kwa sababu ya uharibifu wa mahali alipokuwa akiuza bidhaa zake, na alisimulia hili na athari ambayo inaweza kuwa nayo kwa afya zao wanapofanya kazi. Jambo la pili alilozungumza ni hitaji la mtaji kuweza kujaza tena duka lake lililoteketea, na alikuwa anazungumza kuhusu rasilimali chache anazopata kila mwaka, lakini sasa zimeharibiwa, hana tena kitu. Hivyo ziara yetu ya kuzungumza na watu imetusaidia kuwa na taswira ya ubinadamu kwenye janga hilo.
Timu hiyo imeeleza baada tu ya kukamilika kwa tathmini wataweza kubaini ni rasilimali kiasi gani zinahitajika ili kukidhi mahitaji ya haraka na ni rasilimali kiasi gani zinaweza kutekelezwa kwenye mahitaji ya muda mfupi na muda mrefu. Wataalamu hao wa Umoja wa Mataifa wanaofanya tathmini ya janga hilo wanatoka katika shirika la mpango wa maendeleo UNDP, UN Habitat, shirika la chakula na kilimo FAO, shirika la kazi duniani ILO, UN Women, shirika la afya duniani WHO, mfuko wa maendeleo ya jamii UNCDF, ofisi ya kamishna wa haki za binadamu OHCHR na ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa usaidizi nchini Somalia UNSOM.
Hapo baadaye ni mashinani ambapo tutaelekea nchini Uganda kusikia hatua zinazochukuliwa ili kuwasaidia watoto hasa wasichana waliopata ujauzito au kuolewa katika kipindi cha miaka 2 ya kuudhibiti ugonjwa wa COVID-19. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vilevile katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo kutoka hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Sekta ya nguo inachangia kati ya asilimia 2 na 8 ya gesi chafuzi duniani. Uzalishaji wa kilo moja ya vitambaa unatumia zaidi ya nusu kilo ya kemikali na hutumia maji safi mengi. Duniani kote dola bilioni 460 hupotea kila mwaka kwa ajili ya utupaji wa nguo ambazo bado zinaweza kuvaliwa. Taarifa ya Grace Kaneiya inafafanua zaidi.
Ili kukabiliana na changamoto hiyo, shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira UNEP linatekeleza mradi wa miaka 3 unaofadhiliwa na Muungano wa Ulaya kwa ajili ya kuinua utaratibu wa biashara bunifu katika mnyororo wa nguo kwa lengo la kusaidia katika kudhibiti uchafuzi wa mazingira na kuinua maisha ya watu. Moja ya kampuni inayoshiriki katika mradi huo ni Africa Collect Textiles ambayo imeunda mfumo wa biashara na kupima athari za kimazingira wanazosababisha na kubuni mbinu za kutumia taka za nguo kutengeneza bidhaa nyingine ikiwemo mikeka na midoli. Alex Musembi ni mwanzilishi mwenza wa kampuni ya Africa Collect Textiles.
People who are donating textile in Europe, I think they are thinking
Watu wanaotoa msaada wa nguo Ulaya nadhani wanafikiri kwamba nguo hizo zinatolewa kwa Afrika bila malipo yoyote. Nguo hizo hukaguliwa Ulaya kwa viwango na viwango vya chini kabisa hutumiwa Afrika, na mwisho wa siku nguo hizo huishia kwenye majalala na pia kwenye mito na bahari. Fursa ya kuokota taka za nguo ni kwa ajili ya kuzichakata tena.
reuse and recycling.
Kampuni hiyo ya Africa Collect Textiles imeweka vibanda ambavyo watu wanaweza kutupa nguo ambazo wamekwisha tumia na kisha baada ya kujaa zinapelekwa kwenye kiwanda ambapo wanatengeneza vitu ikiwemo mikeka na pia wanazitumia kutengeneza nyuzi na bidhaa mpya ambazo zinarejeshwa kwenye soko. Profesa Josephat Igadwa Mwasiaga ni mpelelezi mkuu wa mradi wa UNEP wa Intex, Chuo Kikuu cha Moi, Kenya.
The textile industry is one of the leading
Sekta ya nguo ni moja ya sekta ambazo zinachangia uchafuzi. Huenda pamba inakuzwa barani Afrika, inachakatwa Asia na nguo zinatengenezwa na kutumwa bara la Ulaya.
Baada ya kutumiwa bara la Ulaya, zinatumwa barani Afrika kwa matumizi ya mara ya pili, ambapo baada ya hapo zinachomwa au kurundikwa kwenye majalala.
Into the landfill.
Kwa upande wake Bwana Musembi anasema bidhaa zao ni zaidi ya bidhaa, kwani
When a customer buy a product,
Wakati mteja ananunua bidhaa zetu, sio tu kwamba ananunua bidhaa nzuri, lakini pia ananunua hadithi ya mashirika kama vile UNEP na Muungano wa Ulaya. Taasisi za mitaa na serikali ni lazima wamulike suala la taka za nguo kwa sababu ni changamoto ya dunia nzima. Kwa hiyo ni lazima tuwe na mtazamo wa kimataifa na suluhu za kimataifa.
A global kind of solution.
Na sasa ni mashinani, tuelekee Uganda, katika wilaya ya Adjumani ambako takriban wasichana wanafunzi 500 waliolewa na wengine kupata ujauzito katika kipindi cha miaka 2 ambapo shule zilikuwa zimefungwa ili kuudhibiti ugonjwa wa COVID-19. Lakini shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa kushirikiana na serikali ya Uganda na wadau hawakuwatelekeza watoto hawa, kama anavyoeleza Dr. Sami Poro ambaye ni mtaalamu wa maendeleo ya vijana balehe katika ofisi ya UNICEF mjini Gulu, kaskazini mwa Uganda.
Kulikuwa na ripoti zilizokuwa zinakuja kutoka kwenye mabaraza ya mitaa. Baadhi ya wazazi na baadhi ya watoto walitoa taarifa. Baadhi ya watoto hawa walifuatiliwa, na kwa wale ambao walikuwa bado katika umri ya utoto, ambao wako chini ya umri wa miaka 18, walirejeshwa kutoka katika nyumba zao walikoolewa. Tunatoa shukrani kwa polisi na mahakama kwa kuunga mkono mpango huu. Kwa hivyo, hiyo inamaanisha kuwa idadi hiyo ya wasichana 500 ilifahamika kwa sababu jamii sasa inauelewa. Viongozi wa kijamii wanafahamu, kila mtu anafahamu kwamba tukio lolote la aina hii linapaswa kuripotiwa.
Shukrani sana UNICEF kwa kuchukua hatua za kuwasaidia watoto kutoka katika madhila ya COVID-19. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine. Lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo, na subscribe katika UN News YouTube channel yetu Habari za UN, hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.